Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oh yeah, karibu kwenye Trending Story. Of course, endelea kusubscribe channel yetu uwe wa kwanza always kupata kile ambacho tunakuwekea hapa. Acha leo tukuletee udodosu kidogo ambao umetokea Instagram. Tuhuma ziko nyingi sana kwa Platinum Diamond ambaye pia amekuwa akifanya collaboration na wasanii kibao. Acha nikwambie kuna wasanii ambao wengi sana walikuwa na hit baada ya kufanya collaboration na Diamond Platnumz, wengi waka drop, na ilikuwa ni story ile ile ambayo always watu wanaisema. Diamond Platnumz aliwahi kufanya collaboration na Chege Chigunda akiwa kwa moto sana, lakini Chege akaweza kudrop na hakutoa tena hit, na baada ya kutoa hit pia akawa ni mtu ambaye asikiki sana. Acha nikwambie pia kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Mr Flavour, alitoa ngoma ya kwanza Diamond Platnumz, of course Nana ile ilifanya vizuri zaidi, lakini baada ya hapo kukawa na ukimya mpaka pale ambapo alikuja kutoa tena ngoma nyingine na Diamond Platnumz huyo huyo, ndio akasikia tena Mr Flavour. Fally Ipupa kutokea Congo alitoa ngoma na Platinum Diamond, lakini pia baada tu ya kufanya ngoma na ikawa nzuri sana, lakini Fally Ipupa pia hakuonekana kama ni msanii ambaye ni tishio tena. Papa Wemba of course vivyo hivyo. Innoss'B ambaye pia alifanya kazi na Platinum Diamond, baada ya hapo haikuonekana kuwa kazi kali tena baadaye. Au bana, kutokea Bongo Tanzania pia ukiachana Chege Chigunda, yuko Linex ambaye kufanya kazi na Diamond Platnumz, ilikuwa kali sana ya kwanza Salome of course, lakini baada ya hapo kulikuwa hakuna tena ngoma nyingine ambayo ilikuwa kali baada ya hapo. AY Zigo Remix alifanya na Platinum Diamond of course, baada ya hapo kulikuwa hakuna tena collab nyingine ambayo of course ngoma nyingine ambayo ilikuwa kali sana kutoka kwa AY. Lakini pia wasanii kibao ambao wanatokea nje ya mipaka ya Tanzania ambao walikuwa wakali sana before hawajafanya collaboration na Diamond Platnumz. Baada ya kufanya collaboration na Diamond Platnumz, so kukawa na ukimya mwingi sana. Nigeria, Peter wa P Square of course na Paul wa P Square, baada ya kufanya collaboration na Diamond Platnumz hawakuwa wale ambao watu walikuwa wanawafahamu hivi bana. Lakini pia tunafahamu walikuwa wasanii wengi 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 vibaya mno. Hata hivyo kulikuwa na msanii pia Cassper Nyovest ambaye alikuwa anatokea South Africa, baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, of course naye story ilikuwa ni ile ile kama nyota yake inakuwa inafifia hivi. Hizo ni story ambazo Platinum Diamond amekuwa akitumiwa nazo kwa muda mrefu sana, kwamba kila akifanya collaboration na msanii yeyote basi lazima huyo msanii atakuwa either ashuke kimuziki au apande kimuziki, lakini story nyingi imekuwa msanii huyo lazima ashuke kimuziki au vibana. Lakini pia Koffi Olomide ashafanya kazi na Platinum Diamond, baada ya hapo kukaa na ukimya ambao pia hata kitoa track zake zinakuwa pia hazifiki mbali. Juma Jux tangia fanya collaboration na Diamond Platnumz, of course amekuwa ni msanii wa kawaida sana, tofauti na vile watu wengine ambao walikuwa wanatarajia maybe kukuwa na ngoma nyingi sana. Young Killer Msodoki baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz pia story ikawa ni ile ile au vipi? Tofauti na wasanii ambao wanatokea WCB, si ndio? Acha nikupe story hiyo. Asa baada ya Navy Kenzo kufanya kazi na Diamond Platnumz, of course katika wamekuwa kimya, hata track zao ambazo zilitoa zimekuwa hazisogei sana, kitu ambacho kimepelekea mpaka mashabiki waanze kucomment kupitia ukurasa wa Instagram kwamba Diamond mbaya sana. Ilikuwa ni comment ya Jenny Mpaka ambaye alisema Diamond mbaya sana toka mfanye naye nyimbo maskini naumia sana, nyie hamsikiki tena. Of course Nahreel alikuwa ni mtu ambaye alimjibu kwamba kamka wa kura. Of course ilikuwa ni comment ambayo alijibu kutoka kwa shabiki ambaye yeye aliamini kabisa Navy Kenzo wao walifanya kazi na Platinum Diamond ambayo ilikuwa mwaka 2018, collaboration kali sana ambayo ilisumbua sana katika, lakini pia Navy Kenzo hao hao kwa sasa wanajiandaa kuachia albamu yao ya nne baada ya kuachia Hold Me Back 2015, Aim Above 2017, Story of African Mob 2020. Sasa hivi wanajiandaa kuachia albamu yao ya nne ambayo anakuambia kako karibu. Of course inawezekana pia. Je, mimi nakuacha na swali hili, Diamond Platnumz kufanya collaboration na wasanii wengine inaonekana anachukua nyota zao au wasanii wengine wanabweteka kwa sababu wamefanya kazi na Platinum Diamond? Hebu tujibu kupitia comment hapo, alafu sisi tutakuwa tunafanya research hiyo kujua kile ambacho kinatokea. Of course inaitwa Neca Media, Minnesota Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.